Nasikia tu akilalamika hapo. Sasa tunaingia katika pande ingine, tunamuuliza Yesu mwenyewe, habari zako Yesu za kufa unazielewa ama huzielewi? 16:21 Mathayo, changamka haraka haraka.
16:21 inasema hivi:
Mathayo Injili inasemaje?
tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba inampasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Aha. Maliza. Ndio. Kufanyaje? Yesu mwenyewe maneno hayo aliyasema yeye mwenyewe akasema, mimi nitasulubiwa, mimi nitakufa na nitafufuka siku ya tatu. Nikienda Yerusalemu nitatiwa mikononi mwa wazee na wakuu wa makuhani na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Tunauliza ndani ya Qur'ani sasa, hayo maneno Yesu wakati alipozaliwa ndani ya Qur'ani alisema, alafu nakungoja useme tuta tuta, pata nyumba utawaiona. 19:33 Qur'ani
19
33 na kitabu cha Qur'ani. Unajua kuna mtu naona anacheka, lakini anacheka akiwa na uchungu ndani, lakini na anasema anacheka. Hebu nipe 19:33 Qur'ani.
inasema, na amani iko juu yangu
Yesu alisema ndani ya Qur'ani, amani iko juu yangu
siku niliyozaliwa
siku niliyozaliwa.
na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kuwa kumbe Yesu alitabiri ndani ya Qur'ani atafanyaje, alafu afanyeje, na ndani ya Biblia akatabiri atafanyaje, alafu sasa kibarua yetu ni kuuliza aliuawa ama hajawahi kuuawa mpaka wa leo?
Atakufa afufuke, atakufa afufuke.
18:12 Yohana soma. Hii maandiko yote kuja pita.
18:12,
Kama wewe kidume kweli, pita hizo nyanja nimepita. Soma hiyo.
18:12.
18:12 Yohana soma.
Pumzi ya Mungu inasema, basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga.
Inasemaje? Wale askari na yule jemedari walifanyaje? Wakafanyaje? So simama. Kumbe Yesu alikamatwa na akafungwa. Alipofungwa alipelekwa wapi? Na kwenye alipelekwa waliamua afanywe nini? 27:22 Mathayo. 22 Mathayo.
27:22 Mathayo
Although ninaona ni wanafunzi wazuri, wana kalamu na karatasi, wanaandika.
kabisa. Ehe,
Unajua ukiwa katikati ya walimu unakuwa na kalamu na karatasi, unaandika, unafuatilia.
karatasi wapate mwa Kenya.
Soma hiyo.
Pilato akawaambia, 27 inasema, Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Anauliza ni ngapi? Wacha nimwambie. 27:22 Mathayo. Inasemaje? Maliza.
Wakasema wote, asulubiwe.
Aha. Teremka chini.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyotenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Maliza. Ndio.
Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Tupe habari. Maliza. Teremka.
Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe.
Nani alitolewa asulubiwe?
Yesu Kristo asulubiwe.
Alitolewa afanyeje? Sasa tunauliza, alisulubiwa ama hakusulubiwa? 15:31 hadi 32 Marko. Tunauliza msalabani, wewe Yesu ulipigiliwa ama haukupigiliwa? Alafu mtu mwingine akuja aseme si Yesu alipigiliwa, ni mwingine. Tutajua urongo wake leo tena mchana. Teremka 31 hadi 32.
15. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamudhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Ndio. Maliza. Wakisemaje? Maliza.
Kristo mfalme wa Israeli
Kristo mfalme wa Israeli
na ashuke sasa msalabani, ashuke sasa msalabani.
atayashuka wapi? Kumbe Yesu alikuwa wapi?
Alikuwa msalabani, amesulubiwa.
Alikuwa amefanyaje? Tunamuuliza Pilato, Pilato ulienda pale msalabani ukaangalia ni nani amesulubiwa? 19:19 Yohana. Pilato anasema nilienda na nikaangalia kabisa ni Yesu amesulubiwa. Changamka andiko 19:19 kitabu cha Yohana.
19. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba,
Akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba.
imeandikwa, Yesu Mnazareti,
Niambie, Sulubiwa anaitwaje?
Yesu.
Ati anaitwaje?
Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi, alikuwa amesulubiwa?
Alikuwa amefanyaje? Na Waislamu wanasema hajafanyaje? Na maandiko inasema alifanyaje?
Hajasulubiwa, amesulubiwa.
Kumbe Waislamu ni kabisa hawa waongo wakubwa.
Waongo.
Sasa tunaendelea, tunauliza sasa, akiwa msalabani alikufa ama hakufa? 27:50 Mathayo. 50 Mathayo.
27:50, kitabu cha Mathayo
Alafu kama kuna siku mzuri ni leo, masaa iko ya kutosha. Twende vitu.
kabisa.
Hey.
27 inasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
27:50 Mathayo inasemaje? Hey. Hey. Maliza. Akaitoa nini?
Roho yake
Kwa hivyo Yesu akakuwa mwili usipo na nini?
usipo na roho.
Usipo na roho. 2:26 Yakobo, mwili ukiwa hauna roho unakuwa hai ama unakuwa umekufa. Soma andiko 2:26 Yakobo.
2:26 kitabu cha Yakobo kinasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Yakobo inasemaje? Mwili pasipo roho umefanyaje?
umekufa,
Kumbe Yesu alikuwa mwili pasipo nini?
roho
Na kumbe mwili pasipo roho imefanyaje?
imekufa.
Tunauliza nyinyi mlimsulubisha, mlienda kuangalia mkahakikisha kabisa amekufa. Naomba unipe 19. Niko na muda nimeweka hapa, usiwe na piu. Mwalimu wangu, 19:33 kitabu cha Yohana.
Naam.
Hakuna dakika moja kuja angalia hapa.
19.
Tunaenda dakika 25 na hapa niko na dakika 19. 25.
Hiyo dakika simamisha.
Muda iko mzuri bana. Sasa naomba unisomee 19:33 Yohana.
Pumzi ya Mungu inasema, kwa hiyo singalitoka kwa Mungu.
Inasemaje? 19:33 Yohana, ndugu yangu.
Hii ni 9, samahani.
33 Yohana.
19:33. Pumzi ya Mungu inasema,
Alafu kuna watu wanaibiaga mtihani. Unaona mtu ya kwamba amepewa mtihani lakini anaibia kwa kitabu kingine. Soma andiko hiyo.
lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Ati Yesu alikuwa amefanyaje?
amekwisha kufa, amekwisha kufa,
Ati Yesu alikuwa amefanyaje? Tushapata andiko, Yesu alikuwa amefanyaje?
amekufa,
Na alisema ataingia kaburini, alafu afanyaje?
afufuke.
Sasa tunauliza, alitolewa msalabani akaenda kaburini? 23:52 Luka. 52 Luka.
23:52, kitabu cha Luka.
Changamka haraka haraka.
Pumzi ya Mungu inasema,
Inasemaje?
mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato. Ambalo
ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
ndio haya tosha kabisa.
Na siku ile
Kumbe Yesu akawekwa kaburini. Wakati alipowekwa kaburini, sasa tunataka kuangalia kaburini aliendelea kukaa ama alifufuka. Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Mathayo 28 aya yake ya 5.
28 aya ya 5, pumzi ya Mungu inasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Aya yake ya 5. Ndiyo. Akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Kama kumbe Yesu alikufa na akafanyaje?
Akafufuka,
Na alikuwa amesema atakufa na afanyeje?
afufuke,
Na kumbe maandiko imekubali alifanyaje?
alifufuka, akafufuka.
Alikufa na akafanyaje? Sasa funika Biblia, ingia kwenye Qur'ani hiyo sura ya 3:56. Hii hapa nishakufungulia. Na mkija Waislamu mpite humu. Mpite humu, msikuje kukaa hapo kama hamuelewi. Soma hii hapa.
Sura ya 3:56.
56.
Mtawafika, nitakufisha.
Mtawafika. Naomba usome haya kwanza.
Aya inasema, kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha.
Allah aliposema wewe Yesu kwa yakini. Kumbe Allah alisema atamfisha nani?
Yes, Isa
Haya, soma maelezo, fafanuzi yake.
inasema nitakufisha.
Nitakufisha.
Ibn Abbas, ndugu ya Mtume na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mtawafika kuwa mumituka, yani kuwa Nabii Isa
Maliza. Kuwa ndio kuwa Nabii Isa.
Hiyo ni kitabu gani?
Quran takatifu.
Biblia imekubali Yesu alifanyaje?
Alikufa akafufuka.
Qur'ani imekubali Yesu alifanyaje?
Alikufa
Sasa tunangoja watu wa kupinga Qur'ani na Biblia.
na Biblia.
Tunawangoja hapa. Nafikiri niko na dakika moja tu, imeisha. Niko na dakika tu bado. Naomba nisaidie 3:55. Hii baruani hii. Hii iko juu hiyo. 3:55.
3:55.
3:55. Niko na dakika mbili.
3:55.
3:55.
Nayo inasema hivi.
Inasemaje?
3:55. Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Pale Mwenyezi Mungu aliposema wewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakufisha na kukunyakua na kunyanyua kwangu
hapa inasema inni mtawafika walafyuka ileya, nitakufisha ndio nikunyanyue. Waislamu mnakubali alinyanyuliwa, kwa nini hamkubali alikufa? Alikuwa akufe ndio anyanyuliwe. Hiyo ni andiko ya Qur'ani Nangoja watu wa kupinga Qur'ani na nangoja watu wa kupinga Biblia.
kabisa.
Mungu awabariki sana. Muda wangu umeweza kuisha.
Asante. Amina.
Asante. Sasa tunamkaribisha mwalimu wa Kiislamu aweze kuchukua dakika zake 25. Tusikie kama amekubali tumbatize ama kama bado anaendelea kukataa. Tuko hapa tunamsikiliza vile atakavyoenda, tutajua amegojeka ugonjwa gani ndio tuweze kumtibu, tena kumtibu vizuri kwa taratibu. Haya, kwa hivyo mwalimu Anwari, ninakuwekea muda wako hapa vizuri, sitakuwa na kuonea, nitawekea wewe muda mzuri kabisa. Ukishashika microphone hivi,
Hapo kuna nini mbili Januari?
mimi nabonyesha utakapokuwa umeshika microphone. Karibu sana. Haya, kama iko sawa mitambo yako, karibia sasa kipaza sauti, pita kwenye nyanja, soma vitabu kabisa tuelewe.
Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru vile vile na kumtakia rehma na amani mtume wake, mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile kumtakasa Bwana Yesu Isa alayhi salam dhidi ya uchafu aliowekewa kwamba kafa kabeba dhambi kama lori ya kanjo. Na maneno hayo sisi tunapinga mchana mchana. Yesu hakubeba dhambi ya mtu, hakufa mchana wala usiku. Kila mtu awajibike na dhambi yake mwenyewe. Kila mmoja atabeba dhambi yake mwenyewe. Huyu kijana mdogo aliyetoka hapa akasoma Qur'ani paragraph ya 4, ati nisipite. We, hakuna Qur'ani inaitwa paragraph ya 4. Ati Qur'ani paragraph ya 4, sijaisikia Qur'ani kama hiyo. Kisha akamwambia hiyo Qur'ani unayosoma inaitwaje? Ati inaitwa the Holy Quran. Yaani the Holy Quran ukisoma unasoma Kiswahili. Holy Quran yenyewe ni Kiingereza, wewe unasoma Kiswahili. Kuna Holy Quran ati tena unaisoma kwa Kiswahili. Maana yake hiyo unatafuta kiraka kwa nguo mpya, utaweza shehe. Kisha kitu nyingine huyu kijana alichofanya ni kujigamba na maneno ya Paulo, kwa sababu alinukuu maandiko ya Paulo peke yake. Ila nimefurahia sana kazungumza fikra yake. Alianza na Wakorinto 15:3-4. Soma 15:3-4.
Wakorintho wa kwanza 13:4.
15:3.
15:3 Wakorintho wa kwanza
Alianza na hapo. Yaani ushahidi wa Yesu kufa inaanza na Wakorinto. Sasa ungeleta Injili kwanza, unatafutana na Korinto ya nini? Na kwanza hiyo barua ni barua ya Paulo kwa Wakorinto. Wewe ungetusomea barua ya Paulo kwa Wakristo tungekuelewa kidogo. Tungekuelewa kidogo. Lakini unatusomea barua ya Paulo kwa Wakorinto. Kwa nini Mkorinto? Hata afadhali ungejiita Mkorino kidogo, zinafanana majina. Soma hiyo.
inasema, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale
Kwa maana mimi niliwatolea hapo mwanzo yale.
niliyapokea mimi mwenyewe
Paulo anasema hii si maneno ya Mungu, nimepokea mimi mwenyewe. Paulo anasema nimepokea Mwenyewe. Ni maneno ya Paulo. Endelea, alipokea nini?
Ya kuwa Kristo alikufa
Anasema nimepokea ya kwamba Yesu amekufa
kwa ajili ya dhambi zetu
kwa ajili ya dhambi zetu. Paulo hayo ndo anasema ameyapokea.
kama yanenavyo maandiko.
Anasema ni maandiko yananena hayo maneno. Paulo uliyatoa wapi? Ndo swali. Ungetueleza maneno hayo Paulo aliyatoa wapi? Rudi hiyo hiyo 15, unasema 3, anzia 1. Ndo nimfundishe vizuri sana.
Inasema basi ndugu zangu,
Sasa Paulo anawasihi wa Kristo baada ya kuwahubiria kwamba Yesu amekufa na amefufuka, anawaambia basi ndugu zangu,
na waarifu ile injili niliyowahubiri,
anasema na waarifu ile injili niliyowahubiria.
ambayo ndiyo mliyopokea,
Paulo anasema hii injili ya kufa na kufufuka kwa Yesu ndo mmepokea,
na katika hiyo mnasimama,
na katika hiyo injili yangu ndo mnasimama, na kwa hiyo ndo mnadai mnaokolewa.
na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyohubiri,
Paulo anasema ikiwa mnashika hiyo maneno niliyohubiri, huyu ni mhubiri, alihubiri akili yake. Endelea.
isipokuwa mliamini bure.
Paulo anasema hiyo maneno ni ya bure. Sasa unaamini kitu ya bure? Hebu tafuteni kitu ya ukweli, acheni kuamini maneno ya bure bure. Sasa hapa sasa tumepata kazi ngumu sana ya kufundisha watu Biblia yao. Kisha pili akasema ati ilitabiriwa katika maandiko ya Taurati Yesu alikufa. Hakutoa andiko katika Taurati kwamba atakuja mtu jina lake Yesu atakufa msalabani afufuke. Leta hiyo andiko ni kuwa Mkristo saa hii. Badala yake alitoa andiko ati nyoka aliinuliwa jangwani. Maana yake Yesu kafa. Kwani Yesu ndo nyoka? Huyu vipi huyu? Nyoka ni shetani. Ukisoma Mwanzo 3 unaambiwa nyoka ni shetani. Kwa hivyo kama shetani kafa, maana yake Yesu kafa, ndo anamaanisha maana yake Yesu ndo shetani kwa maneno yake. Lakini mimi namuelewa maneno hayo ni uongo. Akatoa Zaburi haikutaja Yesu. Yesu jina lake anaitwa Yesu Kristo. Kwa Kiyunani maana yake Yesu Masihi. Nauliza Zaburi, Zaburi tuelezee, huyu Masihi atakufa au ataokolewa? Sikiliza Biblia yako, kitabu cha Zaburi 26. Fundisha watu bwana, acha uongo bwana.
Anasema atakutibu,
Wewe unafikiri Waislamu ni watu wanaamini tu bure bure? Waislamu ni watu wana akili. Soma hiyo usikize.
alafu anasema atakutibu, kumbe anatibiwa.
Atatibiwa tu. Soma 26.
Sasa najua kuwa Bwana
Sasa Zaburi Daudi anasema najua Mungu
amwokoa masihi wake.
anamuokoa Yesu ambaye ni Masihi wake. Sasa njoo katai jina hiyo. Yesu anaitwa Masihi. Wewe utakataa hiyo sasa? Leta andiko Masihi hatauawa. Wewe unaleta ujanja ujanja. Kisha akatoa kitabu cha Isaia akasema ati Yesu kafa kwa sababu ati kwa sababu Isaia ilitabiri 53:12. Soma hiyo alisoma.
53:12 kitabu cha Nabii Isaya inasema 53:12 inasema hivi, nishafika pale.
Usikize kama hiyo ni kweli. Na
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye
kwa hiyo naye
atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
naam, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi.
Alichukua dhambi za watu wengi kwa sababu ni fidia. Akaingiza maneno yake akasema huyu ni Yesu. Ulitoa wapi kuwa huyu wa Isaya ni Yesu? Hapa nitakana utoe ushahidi, usiseme ni Yesu tu. Wewe unatia kiraka. Huyo ni nani? Rudi moja tueleze ni nani.
Moja.
Wewe unasema ni Yesu na ishaelezwa jibu hapo.
Amka, amka,
Huyu kwanza naambiwa analala. Amka amka.
jivike nguo zako ewe Sayuni,
Kwanza huyu ni Sayuni, utueleze huyu Sayuni ndio amebeba dhambi zenu. Endelea.
jivike mavazi yako mazuri, ee Yerusalemu mji mtakatifu,
Naam, Sayuni mwanamke, mwanamke ndo kafa, sio Yesu. Endelea.
kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Kwa maana tokea sasa naam,
Jikung'ute mavazi uondoke.
naam, enda mbili.
Nishafika mbili. Jikung'ute mavazi yako uondoke, uketi ee Yerusalemu.
Naam, 50 na ngapi unasoma?
Nasoma 52.
53:2.
Oh, 53:2.
Si ulikuwa unasoma 53:12?
53 inasema, na ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Anzia 1. Naam.
Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Naam.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Naam.
Yeye hana umbo wala uzuri.
Huyu ambaye tunaambiwa katika aya 12, hii ni 53:12, tumeanzia juu. Tunaambiwa huyo anayekufa hana umbo wala hana uzuri. Njoni mtuambie, Yesu hakuwa na umbo? Yesu alikuwa na umbo tena ya mwanaume, tena alikuwa na madevu kama Osama. Unaniangalia, alikuwa na madevu kama Muislamu. Hakuwa kipara kama balbu, wengine wanakata manywele zote za uso. Yesu alikuwa shehe. Huyu tunaambiwa hana umbo. Kwa hivyo huyu sio Yesu kwa sababu hana umbo. Sasa nauliza Isaia, Yesu unatabiri atakufa au hafi? 51:14 Isaia.
51:14 kitabu cha Isaya anasema,
Utabiri huo unaenda hivi, haiendi kama vile unavyotaka wewe. Soma hiyo.
yeye aliyehamishwa na kufungwa
Yeye huyu Yesu ambaye atahamishwa kisha atafungwa.
atafunguliwa kwa haraka.
Mungu anasema huyo Yesu atafunguliwa kwa haraka. Pilato alinawa mikono. Wewe unajua maana ya kunawa mikono? Ni case withdrawn, yani kesi imeondolewa. Paulo ambaye ni jaji amenawa mikono, maana yake kesi imefanya dismiss. Kama kesi imefanywa dismiss, kuna maneno yanaendelea tena. Paulo alinawa mikono, maana yake Yesu anafunguliwa.
Pilato,
Pilato yeye, Yesu anafunguliwa. Akifunguliwa
wala hatakufa, wala hatakufa,
hatafanya nini? Wala hatafanya nini?
hatakufa.
Unaelewa hayo?
Hata nirudie, hatakufa.
Hatafanya nini? Hatakufa. Endelea.
Akataja Biblia yake na wala kushuka shimoni.
Akatae wala haendi kaburini. Tafuta mwingine anaenda kaburini. Yesu hafi, kaburini hakanyagi. Sasa nani alikanyaga kaburini? Ndio swali unafaa kutuuliza sisi wanaume. Unafaa kutuuliza sisi, nani huyo alienda kaburini? Alienda kaburini na kufundisha. Nimfundishe nisifundishe?
Mfundishe, mfundishe.
Nifundishe nisifundishe? Kwanza hii maneno ya kusema dhambi inabebwa fidia, hiyo ni uongo mchana, ni uongo usiku. Biblia imekataa. Zaburi 47:9. 49:7 Zaburi. Nifundishe hapo ndio nikueleze ni nani alipelekwa kaburini.
Zaburi 47 mstari wake wa 9 anasema, wakuwa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu.
Unasoma kitabu gani?
47:9,
49:7.
49:7.
49:7 Zaburi.
Aya
49:7. Ndio nifundishe ni nani alipelekwa kaburini, sio Yesu.
inasema hivi, hakuna mtu awezaye kumwombea ndugu yake.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa.
Inasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Mungu anasema hakuna mtu anaweza kukomboa ndugu yake,
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake,
wala Mungu hapewi fidia kwa ajili ya dhambi zako.
maana fidia ya nafsi zao ina gharama.
Ina gharama. Sasa swali, nani Mungu ashaweka? Yesu hafi wala sio fidia ya dhambi. Nani huyo aliyekufa? Luka 22:2-3. Soma nimfundishe nani alienda kaburini.
Luka 22
2:3.
na inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia
Ni mpango wa nani na walishirikiana na nani? Soma hiyo.
22:3 inasema kwa wanaosoma haya maandiko, Shetani
Sikiza vizuri sana. Huyu ni yule bingwa wa uongo, Shetani,
akamwingia Yuda aitwaye na baba wa huo.
na ni baba wa uongo. Tulia, Shetani ni mwongo. Na Yuda amechimba shimo, Yesu atumbukie. Nauliza Biblia, we Biblia, huyu aliyechimba shimo ataingia yeye au hataingia yeye? Ataingia Yesu. 26-27 Mithali. Soma hiyo, tunauliza hii Biblia.
26
Yuda amechimba shimo ya msalaba, Yesu aingie ndani hiyo kaburi. Sasa huyu Yuda hiyo chimbo ameshima, atatumbukia mwenyewe au hatatumbukia? Ni Yesu ndo ataingia. Soma 26 27.
26 27, achimbaye shimo
Sikiza Biblia inasema huyo aliyechimba hiyo shimo ya Yesu aingie hiyo kaburi, Yuda mwenyewe anakufa.
atatumbukia mwenyewe.
Sasa hiyo maneno zimeisha.
Au mnataka change? Hiyo si maneno zimeisha. Rudia tena.
Inasema hivi, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, na abingirishaye jiwe litamrudia.
Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Itamrudia. Kwa hivyo shetani na Yuda walifanya mpango Yesu afe, na mpango huo ulirudi kwao. Lakini nilifurahi sana, alisema maneno mazuri sana, maneno ya inwani ya Yesu alipokuwa msalabani. Inwani yenyewe zimetofautiana kwa Injili nne. Kasomeni Biblia yenu. Inwani iliyowekwa katika Luka ni tofauti na ya Marko, na ya Marko ni tofauti na Yohana. Ikiwa maneno hayo ni kweli, kwa nini maandishi ya inwani inatofautiana? Mfano hapa imeandikwa Safaricom. Ikiwa huyu ataenda ataandika mahali ingine, itaandikika tu Safaricom, itabadilika? Haibadiliki, kwa sababu heading huwa haibadiliki. Sikizeni heading aliyotoa huyu na heading aliyotoa mwingine kwenye Biblia. 19:19 Yohana aliyotoa. Sikiza hiyo heading, hiyo inwani sikizeni. Kisha inwani ya pili niwasomeni.
19.
Soma 19 19 19 Yohana.
Nafika pale mwalimu. 19:19 Yohana inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Naam. Inasemaje hiyo 19:19 Yohana?
Naye Pilato akaandika anwani
Naye Pilato, sikiza anwani iliandikwa.
akaweka juu ya msalaba,
Hii anwani imeandikwa, imewekwa juu ya msalaba,
imeandikwa Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi.
imeandikwa maneno mawili, Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Two statements. Safaricom the better option. Tunafahamiana vizuri sana eh? Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi ndio imeandikwa. Alipokuja Marko alisema hiyo maneno hata sijui, haikuandikwa hivyo, ameleta maneno mengine. Soma 15:26.
Marko 15
26. Sikiza inwani mara ya pili inaandikwa vingine. Sasa hii inwani inabadilika badilika kwa Biblia, kwani ilikuwa haijaandikwa na mtu mmoja?
15:26 Marko.
15:26 Marko.
Nimefika pale nasema hivi.
Jamani, tusidanganye wa Afrika bana. Hii maneno sikiza, ndio hapa tunaambiwa na Marko.
Palikuwa na anwani
Sasa kule ni Yohana anasema ile anwani ilikuwa kule.
ya mashtaka yale yaliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi.
Kuna Yesu Mnazareti hapo.
Ipatikani.
Hiyo Yesu Mnazareti imeenda wapi kwa hii anwani nyingine? Sasa maana yake ni maneno ya kutengeza tengeza, si maneno ya kweli. Ila namshukuru kitu kimoja tu, kwa kuwa inwani zimeshindikana, akatoa ushahidi Yesu kafa, lakini hakufa msalabani, alikufa hivi 27:50 kitabu cha Mathayo. Na kushukuru sana Bwana Ndacha, mimi naona kwamba umefanya kazi nzuri sana. Ilikuwa tunatafuta Yesu aliyeuawa msalabani, huyu bwana akuja akatuletea. Hapana, Yesu hakufa msalabani, wala Wayahudi hawakumuua, wala maaskari hawakumuua. Alifanya nini? Soma hiyo.
Naye Yesu akisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu akatoa roho yake.
Naye Yesu tunaambiwa Yesu huyu alitoa roho yake, hakuuawa msalabani, alicommit suicide. Sasa mnabeba msalaba ya nini? Mnabeba msalaba ya nini? Yesu alitoa roho yake mwenyewe, amecommit suicide. Mada imeisha, ashatueleza kwamba Yesu hakuuawa bali alijiua mwenyewe. Na ni Biblia inasema. Sasa kama Yesu amejiua mwenyewe, ametoa roho yake mwenyewe, amecommit suicide, msalaba mnabeba kazi gani? Mbona mnatudanganya kila siku? Sasa nauliza Qur'ani, hii maneno ya Yesu kufa ni kweli ni uongo? Hii Qur'ani ya paragrafu 4, hiyo maneno Ndacha ni yako, tia mfuko wa nyuma, enda nayo nyumbani. Hakuna Qur'ani inaitwa paragraph. Oh, tuleta Qur'ani inaitwa paragraph. Soma hiyo Qur'ani 3:55 kitabu cha Mayunga, soma hiyo.
3:55 Qur'ani Mayunga. Haya.
3:55 soma hiyo.
Nafika pale haraka upesi mwalimu.
Acha nikwambia Qur'ani imesema Yesu kafa. Sasa si ukuje msikitini basi. Kama Qur'ani ndio unaamini imesema Yesu kafa, kweli kama Qur'ani imesema Yesu kafa, Biblia inasema Yesu kajiua, amecommit suicide. Na unajua kucommit suicide ni crime. Angepatikana hai off guard tu angefungwa. Wewe unafanya mchezo. Ukijaribu kujiua Kenya unakamatwa. Sasa Yesu angeponea tu angekamatwa ndani shimo. Wewe unafanya msoma hiyo, sio?
Inasema kusema Isa alayhi salam aliuawa.
Sikiza, Qur'ani imeweka wazi.
Kusema Yesu kafa au alisulubiwa, hiyo ni kufuru, ni kukufuru.
Au alisulubiwa ni kufuru,
Endelea.
kwa sababu mambo mawili haya yamekatiliwa katika Qur'ani.
Kwa sababu yamekataliwa ndani ya, yamekataliwa ndani ya.
Qur'ani. Qur'ani.
Leta Qur'ani nyingine, hii yetu imekataa, tafuta nyingine, leta nyingine mpya. Hii yetu imesema hakuna maneno kama hiyo, hiyo maneno hakuna. Ni kama vile Pilato amesema case dismissed, kesi tumetupilia, amenawa mikono, na sisi hiyo story tumenawa mikono. Yesu ka commit suicide ulivyoeleza. Dakika 5 ni nyingi kupeleka msikitini. Sasa nisome hiyo Qur'ani, alijitetea inni mtawafika, akasema hii neno mtawafika kwa Kiarabu, Kiarabu inamaanisha Yesu kafa kafa msalabani. Wewe unajua Kiarabu, soma hiyo Kitabu Farsi sura ya 5 aya ya 17, soma maelezo yake.
Farsi. Inua hii juu.
Muinulie. Wewe Yesu kafa, unafikiri kuna yani Mungu aache kazi yake yote amuue Yesu?
355.
Yani Mungu aache kazi yake yote ya kuumba binadamu na nini na nini, ashughulikie tu Yesu afe? Kwani huyo Mungu amekosa kazi kubwa? Yesu kama ni kufa, angekufa akiwa mtoto kabla aanze kujua madhambi. Wewe unafanya mchezo. Kabla ya kutoa mapepo, Yesu alipozaliwa angekufa akiwa innocent. Wewe amekuwa mtu mzima mpaka miaka 32 afe. Wacheni bwana, jana msitudanganye. Yesu hakufa, mna madhambi nyingi. Tubuni. Tubuni tu. Mna dhambi zenu, tubuni tu. Kesho undache ndo na dhambi nyingi sana. Tubu shehe. Soma hiyo maelezo.
Maelezo yanasema
Mimi wangu sifichi. Ile kitu najua nasema. Niseme nisiseme?
sema
Niseme niseme? Wakristo wanapenda niseme. Soma sasa ndio nasema hivyo.
uadui wa Makadiani juu ya Uislamu.
Tunaambiwa hao waliosema hiyo maneno ni watu walipewa pesa, maadui, makadiani, maadui.
Ya 55, maelezo ya 55.
157. Sura ya 5 157.
Haya.
Soma maelezo. Kuna watu waliandika wanaitwa makadiani ama Ahmadia. Hao ni watu wazuri sana.
157.
Ukiwapatia pesa kidogo wanaandika Yesu kafa. Hata ukimwambia alikufa ndani ya kaburi wanakuandikia tu. Wao wapatie tu pesa, wataandika ile kitu mnataka. Hata mkimpa pesa mkasema Yesu kafa chooni, wataandika tu. Kwa sababu wale kazi yao ni kuandika tu. Sasa wewe tunaletea maneno ya waandishi. Leta neno, andiko aya ya Qur'ani inasema Yesu kafa. Soma hiyo. Wewe unatuletea maneno ya Ahmadia. Mimi mwenyewe sasa nikiwapatia pesa, kesho utaandika kitabu aseme Yesu hakufa. Sio nikwambia alikufa India. Soma hiyo. 517 maelezo.
5.
117 maelezo.
Aha.
Iko hapo shehe, 517.
Nilikuwa nasoma 3 mwalimu wa zamani.
517. Sura ya 517.
Nishafika pale.
Hiyo ndio Qur'ani. Sikiliza inaeleza.
Makadiani katika aya walioifanya kuwa ni ya 118
Hii Makadiani kwanza wamefanya ile sura ya 517 wamegeuza wamefanya 18. Hiyo ni ujanja ujanja. Endelea.
wamefasiri makundi hivi, wamefasiri makusudi hivi:
Wamefasiri maksudi. Maksudi ni ile wamepewa hongo, wanafasiri vile wanataka.
uliponifisha
Uliponifisha
kuonyesha kuwa ni Nabii Isa kafa,
mtawafika. Endelea.
inasema kafa. Tumesema habari hii kwa urefu
Uliponifisha wanasema Yesu kafa. Habari hii tumeeleza kwa marefu.
katika aya ya 56 ya suratul Al-Imran juzu ya Taku Rasul, tukataja humo kuwa wanavyuoni wanasema kuwa tamko la tawafa
Tamko la tawafa ambao makadiani walipewa pesa,
sio maana yake
maana yake
asili yake kutoa roho,
sio kutoa roho, sio kukufa. Kwa hivyo hii maneno ya kusema Yesu alitoa roho, alicommit suicide, wale makadiani walipewa hongo na tunajua na wao wanajua.
na wao wanajua, hata Dasha anajua.
Sasa mimi mwenyewe nina mpango, sasa nitawapelekea pesa, kesho watasema hakufa. Sasa utafanyaje? Utakuja tena kusema Qur'ani tena imekataa. Wale tusifuate, tufuate Qur'ani ilivyoandikwa. Leta hoja aya Yesu kafa, hakuna kwenye Biblia. Utatoa wapi? Yesu hakufa na Mungu alimuokoa.
Nafikiri sura ya 4:157 Qur'ani.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi
sisi tumemuua Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu,
wao wanasema sisi tumemuua Yesu mtume wa Mungu.
hali hawakumuua
Yesu hawakumuua, Yesu hawakumsulubisha, Yesu hakuuawa, Yesu hakuuawa, Yesu hakusulubishwa, Yesu hakuuawa, Yesu hakusulubishwa.
wala hawakumsulubu, bali alibabaisha mtu
Na mdomo. Sasa hebu sikiliza sasa nikimtengeneza kijana. Kwanza naomba yule kijana ambaye wanataka akuwe mwenyekiti achukue microphone moja. Microphone ziko nyingi. Hapo hapo huyo kijana. Amen. Asijaanza. Ngoja nikutengenezee njia bwana. Si Abubakar amesema huyo kijana akuwe mwenyekiti, ama si hivyo amesema? Sasa si ndio namwangalia achukue na simu aangalie. Naona kama hayuko. Sasa wacha mimi niweze kuweka dakika zangu, alafu nikuonyeshe mambo ambayo kidogo hauelewi, kidogo tu. Si sana. Kuna mambo ambayo hauelewi. Sasa niko na dakika 10. Niko na dakika 10 ambazo nitaweza kuzitumia. Tena nitazitumia tena vizuri sana. Vizuri sana. Wacha niweze kuweka muda, alafu ndio tuweze kuendelea. Haya. Kwanza naomba sasa dakika zangu nianze kuzitumia. Sikiliza, Wakristo pamoja na Waislamu, naomba uweze kunisikiliza vizuri tena kwa taratibu, maana nimeona mwalimu wa Kiislamu ameropokwa. Nachukua dakika 10.
Enda msimame pale.
Sasa amesema hivi, kwanza andiko amemalizia nalo limesema hawakumuua, halijasema hakufa. Kwanza kitu ya kwanza uelewe hiyo. Alafu ya pili akakuja akasema maelezo hatutaki, tunataka aya. Alafu akaambia mwalimu wake nisomee sura ya 5:117 maelezo. Tena ile maelezo anakataa, ndio anaambia msomaji soma. Sasa huyu mtu utamuelewaje? Alafu akasema hawa Wahamadia walipewa pesa kwa mdomo, si kwa andiko. Sasa mimi natoa andiko, wale wanasema Yesu hakufufuka walipewa pesa kwa andiko 28:11 Mathayo. Wewe ukija utoe mahali Wahamadia walipewa pesa. Mimi nimetoa andiko, ulipewa pesa wewe. Soma andiko.
Inasema nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Wakawapea askari pesa nyingi.
wakisema, semeni, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala.
Endelea na andiko.
Inasema, na neno hilo likisikilikana kwa liwalo, sisi tutasema naye, naye tutawaondolea wasiwasi.
Maliza.
Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Hata kumbe kuna watu walipewa pesa waseme ya kwamba Yesu hajafufuka, ni kuibiwa amefanyaje?
Ameibiwa,
Na hao wanasema Yesu hajafanyaje na hajafufuka.
hajakufa na hajafufuka.
Na wale wanasema hivyo walipewa nini?
Walipewa pesa,
Kumbe hata Waislamu wamepewa nini?
pesa, hakufa
Waseme Yesu hakufanyaje? Ukija utoe andiko wa Ahmadiyya walipewa pesa, mimi nimetoa yangu ndio hiyo. Alafu akaja akasema hivi, nyinyi Waislamu wa Kristo mnafuata Paulo, mngetutolea maandiko kwa ajili ya Yesu. Yesu alikufa. Sasa hata si andiko moja, nakupa maandiko. Kwanza nipe 28:5 Mathayo. Tena wewe ni mwalimu usiyesikia, maana hiyo andiko nilikuwa nimetoa na haukusikia. Rudia andiko tena.
na hakupita hapo.
Hey.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Akajibu akasema, hey. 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 Hey.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hey. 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 Kama kumbe kijili ya Mathayo Malaika anasema Yesu amefanyaje?
Amefufuka.
Yule mtu anakuwaga amevuka, anakuwaga amefanyaje?
Alikuwa amekufa
Kwa hivyo Yesu alikufa na akafanyaje?
akafufuka.
Hiyo ni injili ya nani?
Mathayo
Injili ya Yesu kupitia kwa Mathayo.
ndio
Ulisema ni Paulo, sasa kuja useme hiyo leo ya Mathayo unakataa. Ukiona mtu ameanza kukataa maandiko, jua ya kwamba ana mfilisiko international. Hii ni ya Paulo, hii ni ya Mathayo, sitaki. Na unataka ya Muhammad. Siwache hata ya Muhammad. Sasa ile kuongezea ingine 24:34 Luka, alafu nikutengeneze kijana mdogo bwana. 24
24:34.
24:34 kitabu cha Luka.
Pumzi ya Mungu inasema, wakisema
Wakisemaje? Shikilia, wacha nisimamishe uniwekee betri kwa ile. Alafu rudie hiyo. Wacha nishikilie kitu inaitwa hapa lesa. Niko na dakika 4. Haya, sasa na tunaendelea. Haya, soma andiko hiyo. 24:34 kitabu cha Luka soma.
Bwana amefufuka kweli kweli, amefufuka kweli kweli.
Bwana amefanyaje? Rudia andiko Bwana.
Inasema wakisema Bwana amefufuka kweli kweli, naye alifufuka.
Kumbe alifanyaje? Unasoma kitabu cha nani?
Cha Luka, si Paulo, amefufuka.
Si Paulo. Bwana amefanyaje? Amevuka. Akaja akasema kuna Qur'ani inaitwa paragraph. Kuna Qur'ani inaitwa paragraph. Hebu chukua hii Qur'ani iko juu na usome kwenye gozi. Unajua ukiona mtu ameanza kukataa vitabu, jua kitu ya kwanza hajiamini, elimu hana. Soma kitabu chenyewe.
Inaitwa The Holy Quran.
Ati nini?
The Holy Quran
Sasa soma 3:56. Tayari nishakuwekea kitu hapo. Soma
3:56 inasema mtawafika nitakufisha.
soma fafanuzi yake. Inasemaje? Mtawafika, nitakufisha.
Ibn Abbas ndugu ya Mtume
Ibni Abbas, kwanza si huyu Ibni Abbas ndugu yake Muhammadi
na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa,
alikuwa mwanachuoni mkuu.
mkubwa kabisa,
Hakufanana hawa hakuna mtu hata mmoja anamfikia. Twende.
ametafsiri mtawafika
Ametafsiri mtawafika.
kuwa mumituka, yani
Haya, rudi katika ukurasa mwenyewe kuwa Nabii Isa.
inasema kuwa Nabii Isa amekufa
Kuwa Nabii Yesu amekufa
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
lisilo. Yaani ya Waislamu hata kama wangekuwa tu wanasikia hawa watu. Mnasomaga hii Qur'ani saa ngapi? Ama mnasomaga usiku? Akishagitaa mkisoma ama muonaje hiyo? Sasa nikaona ya kwamba anakuja anasema wewe ulitoa kitabu cha Isaya hakijataja Yesu. Na yeye akataja, akachukua kitabu cha Isaya hakikutaja Yesu, akasema huyo ni Yesu hatakufa. Lakini ile mimi nimetoa si Yesu, nilitoa 53:12, atahesabiwa pamoja nao wakosao. Huo ni unabii. Lazima tuangalie ni nani alikuwa ametabiriwa. 22:37 Luka. Huko huko pita. Ulijua kuna chuma itakugonga kichwa hapa. Soma hiyo 22:37 kitabu cha Luka
22:37. Pumzi ya Mungu inasema, kwa kuwa nawaambia haya yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu,
inasemaje? Haya yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu.
ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu,
Na Isa alikuwa amesema kuna mtu atahesabiwa pamoja na nani?
na wahalifu
Na hiyo maneno inatimizwa kwa nani?
kwa Yesu.
Wewe hujui bwana. Alafu akakuja akasema Masihi ni Yesu. Kwani wewe, hebu nisaidie Samueli wa kwanza 2:10. Masihi sio ati ni Yesu peke yake. Kuna Masihi wengi ndani ya Biblia. Hiyo najua hujui.
Samueli wa kwanza
2:10. Soma fafanuzi yake pale chini.
2 mstari wa 10
Dakika zangu ndogo, changamka.
inasema, neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani.
Inasemaje? Neno hili Masihi kwa Kiebrania awe maliza. Simama. Kumbe kuhani anaitwaje?
Masihi.
Masihi. Kwa hivyo ukiona tu jina Masihi usifikirie tu ni Yesu. Kuhani ni Masihi, nabii ni Masihi. Usichukue Biblia bwana natumia. Wewe vipi? Simpe huyu mtu Biblia ama una? Sasa tunaendelea. Kwanza akakuja akasema hivi, akarudi akasema Yesu alijinyonga kwa maana alisikia akatoa roho yake. Yaani hao watu.
Nyinyi hebu nipeti 19:30 Yohana. 30 Yohana.
19:30 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema 19:30 39 30 inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Yohana 30. Yesu alipokwisha kuipokea ile dhiki alisemaje?
alisema imekwisha.
Imekwisha.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Akainamiza kichwa, akaisalimu nini?
Roho yake.
Soma 33 hapo hapo.
33. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, amekwisha kufa,
Atakuwa na amefanyaje? Na hawa wanasema hakufanyaje?
hakufa.
Hii maandiko labda mfute, ama mkisoma mnavaa miwani ya bao amuonagi. Maandiko yenyewe inaonekana Yesu amefanyaje? Amekufa. Akasema Yesu hajakufia dhambi za watu. Alisema hivyo 16:25 Qur'an. 25 Qur'ani. Changamka haraka haraka.
16:25.
Kitabu cha Qur'an.
Qurani 16:25. Pumzi ya Mungu inasema, wanapoteza watu hivi
Inasemaje? Wanapoteza watu hivi.
ili wabebe mizigo ya madhambi yao.
Naona dakika zangu zimekwisha.
Asante.
Zimekwisha, hakuna haja nimuibie dakika hata moja. Nimefika hapo mwisho, hiyo nitakuja kusoma baadaye. Kwa hivyo Anuari, una dakika 10 pia. Kuja tena uropokwe, tupatane pale kunaitwa Pukuru Kakala.
Wacha apate Mwakenya kwanza.
Tena yani unafanyia mazoezi uwanja wa vita, ndio unafungua fungua na unaitwa hapa dakika 10. Ndio unafungua tena karatasi kalamu. Umeniona mimi na karatasi na kalamu kweli? Na mambo yako yote unaongea naweka hapo. Hakuna hata neno moja ukaniuliza umeongea hapa. Na andiko lote umetoa niko nalo hapa. Sasa wewe karatasi nini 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 umefungua fungua, kuja uropokwe tupatane hapo. Dakika 10 unazo. Haya, na nitakuwekea dakika zako vile unafungua fungua hiyo vitu. Ikuwa imeanza. Yaani wewe unaweza itwa kwa uwanja wa vita uanze mazoezi na unataka kupigana, si utanyorosha vile hujaiona. Sasa zaidi unafungua fungua hiyo vitu. Hey. Mnipigie picha huyu mtu.
Hata wewe ulikuwa unakuja kufungua fungua hapa ndani.
Aya ya ya ya. Kama mimi dakika zako zimeanza Anuari. Tayari. Uko kwa dakika zako tayari. Vile unafungua fungua hapo dakika zako nimeanzia. Ati ya kwamba unakuja kuwazaza hapo kufungua fungua vitu hapo. Haya, dakika 10 nimekusamea. Wacha nianze vile unashika.
Sasa mtu anababaika kufungua vitabu. Sasa huyu kweli yuko duniani huyu? Sasa ningekuwa nafungua gazeti ungefanyaje? Na nafungua Qur'an na Biblia. Hii maneno yote aliyoongea ni porojo, patupu, propaganda. 20:57 Qur'ani maelezo.
Inasema watu wasiokubali haki
Wewe unafanya mchezo. Sasa mtu kama huyu hakubali haki, hataki haki, Ukishindwa na hoja
wakishona hoja hujaribu kuharibu akili za watu
anajaribu kuharibu akili zenu ambaye niliwaelewesha.
kwa propaganda kama hii.
Haya propaganda iliyotumia tu hizo ndo wanatumianga, tunajua ujanja wenu bana. Hata Kanyari ilianza hivyo hivyo. Tunaelewa hiyo maneno bwana, usituletee hivyo bwana. Huyu bwana kasimama. Nilisubiri andiko kwamba Yesu kafa na kafufuka, sikusikia. Isipokuwa tu aliniambia kitabu cha Luka 24:34, soma hiyo. Ndo alitoa andiko Luka 24:34.
Luka 24:34,
Ama Mathayo 28:5, soma Mathayo 28:5.
Mathayo 28:5 inasema.
Alisoma hiyo, ndo hoja yake kubwa niliyoona. So atoe wapi hoja?
Ana hoja huyo. 28:5 anasema malaika akajibu akawaambia wale inasema hivi, malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika anajibu wale wanawake, msiogope.
msiogope, msiogope ninyi, kwa kuwa maana najua ya kuwa
Mnajua maana ya kuwa
mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
mnatafuta Yesu. Huyu ni malaika anasema mnatafuta Yesu aliyesulubiwa, hayuko hapa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Alivyosema. Huyu ni malaika anatuambia Yesu amefufuka kama alivyosema. Swali, huyu malaika anaitwa nani? Malaika wako wengi, kuna Gabrieli, kuna malaika Mikaeli, kuna malaika wengi sana. Jibril hutumwa kuongea na watu. Huyu malaika tulipochunguza Ni yule aliyemwingia Yuda 11:14 wa Korinto wa pili. Wewe unafanya mchezo. Wewe unafikiri tujui Biblia yenu? 11:14 wa Korinto wa pili. Tulichunguza huyu malaika, tulijua maneno yake. Si shetani alimwingia Yesu Yuda ili Yuda amsaliti Yesu, Yesu auawe. Wewe unafikiri shetani mpango wake hautafaulu hivi hivi? Alipoona mpango haujafaulu alijigeuza huyo shetani, kwa sababu ni muongo. Soma hiyo 14 11:14
11 11:14 kitabu cha Wakorintho wa pili nasema, wala si ajabu,
wa pili nasemaje? Biblia inatuambia wala sio jambo ya ajabu ya kushangaa, maana huyo shetani alimwingia Yuda ili Yesu afe, hujigeuza.
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Hakumbe anajifanyanga malaika eh? Ndio alikuja kuleta hiyo taarifa. Sasa unatuletea taarifa ya shetani ati Yesu kafa, ndio tukubali vipi wakati shetani ni muongo? Ai, hata malaika alipokuja kwa Mariamu tuliambiwa alikuwa anaitwa Gabriel. Kwani uongo? Sasa huyu mbona jina yake hatajwi? Ama ni Waiganjo anajifichanga jina? Wewe vipi? Kisha makadiani walipewa pesa kudai Yesu kafa, na Biblia ilithibitisha kama ulivyosema 28:17 Mathayo aliyosoma
27.
28:17 Mathayo. Tujue ni kina nani walipewa pesa waseme Yesu kafa ama hakufa, ni kina nani? Ni sisi ndo tulipewa pesa tuseme Yesu hakufa, au nyinyi ndo mlikula kitu ya maana? Sisi si lazima tujenge majumba. Umeelewa vizuri? Mkeka iko hizi ama hakuna? Kama hakuna mkeka,
Haya, adhini itana. Si wadhini hapa ama una? Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Sasa mahali ambapo tumefika sasa ndio kitaeleweka vizuri tu, maana tumefika mahali sasa ni maswali na majibu. Kama wewe kuna swali ambayo unataka kuuliza Muislamu, maana umemsikiliza, utaandika tu hapo.
Waulize ni wapi wanataka.
haya, shehe anaadhini kisha ndo tutawadhi tusali.
Hakuna shida.
Haya.
Haya, adhini.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Sasa hii ni adhana, maana yake mwito. Tunaitwa twende tumwabudu Mungu. Alianza na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maana yake kwa Kiswahili Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Lugha anayoongea ni lugha ya mtume wa mwisho ambaye anaitwa Muhammad. Ingekuwa Yesu ni mtume wa mwisho tungeongea Kiisraeli, lakini kwa kuwa Yesu alikuja kabla, kisha Muhammad wa mwisho alifunga chapter, tunaongea kwa lugha aliongea huyo mtume ambaye ni original. Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Tunafahamiana vizuri sana eh? So hayya ala salah, njoni msali. Hayya ala falah, njoni mfaulu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa mmoja. Wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo maneno aliyoyasema kwa Kiarabu. Tumefahamiana vizuri sana eh? Na kutawadha huwa tunaosha kichwa, yani uso, mikono na miguu. Yani unaweka maji kwa balasi, kisha unaosha uso, mikono na miguu. Mtamuona mzee vile anatawadha, na sisi tutawadha hivyo hivyo, kisha tunasali pale pale, tunamuomba pale pale Mungu, kwa sababu Mungu kila mahali yuko, sio lazima msikitini, kila mahali yuko na hapa yuko. Na tutasali, muone vile tunasalingi. Msije mkasema Waislamu wanasali kwa siri. Hatusali kwa siri, muone kabisa kwa macho yenu. Na yule anayetaka kusali anakuja tu anatawadha na yeye, tunasali na yeye hapa. Tunafanya vizuri sana eh? Kwa wanawake wanasali nyuma, wanaume wanasali mbele kama kuna msikitini. Na wanawake wao wanajifunika, wanafunika kichwa, wanajifunika vizuri miili yao.
Unajua mwanamke anaweza akakuhadaa vibaya sana, zile figa za kiziweka nje unasahau hata ile kitu ulikuwa unaomba Mungu. Umeelewa vizuri? So wanawake akijifunika mzuri, mwanaume anakuwa yuko sawa. Lakini mwanamke akijiweka vibaya, wanaume nao akili yao inaharibika. Nafikiri hiyo maneno tumeelewa vizuri sana. So in short, tutasali hapa hapa ili muone vile tunasali. Wakati tunasali huwa tunanyamaza, hatuongei sana, kwa sababu tuna communicate na Mwenyezi Mungu, yani mkuu wa communication zote. Tunaongea na yeye ambaye yuko juu, na mtaona vile tunatawadha. Nafikiri kwa haya maneno machache mtaona tu vile tunatawadha. Wakati tunasali huwa tunanyamaza na watu wananyamaza waone vile tunasali. Si mnataka kuona vile tunasali? Wangapi wanataka kuona vile tunasali? O, nyote mnataka kuona vile tunasali eh? Huwa wakati tunasali hatuimbi. Kwa hivyo hamtasikia rege wala nini wala nyimbo yoyote hapa, hatuimbi wala taarabu. Hapa ni kimya kimya, unaongea na Mungu, hakuna maneno mengine. Ukimaliza basi unaondoka. Na kwa sala tunamaliza na maneno mazito sana. Tunasema assalamu alaikum, assalamu alaikum, yani amani iwe pamoja nanyi mlioko kulia, amani iwe pamoja nanyi mlioko kushoto. Maana yake tuna amani na kila mtu. Ndo sala inaisha hivyo. Nafikiri kwa hayo machache, na mimi pia tatawadha. Nafikiri Abubakar ndo atatawadha kwa ajili ya watu waone vizuri. Huku kuna watu hawaoni vizuri. Shehe utatawadha kwa niaba ya watu wote. Watu waone vile unatawadha, kisha Sheikh bas haga waya kule. Tutasali huko. Wengine tutasali chini tu, kitambaa mzee tutaweka chini tusali nayo inshallah, haina shida. Ikikosekana kitambaa tunasali kwa ardhi, kwa sababu ardhi pia ni msikiti, ndio tunaamini. Tunasali popote, si lazima msikitini. Na hiyo maneno nilisema na narudia. Nafikiri tukuje pale, tutawadhe hapa. Njoo Abu, tutawadha hapa hapa ndio ionekane na watu wote. Aya, tawadha hapa. Abu tawadha pale.
Unda maiki. Wacha undiwe.
Haya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah. Qad qama salat, qad qama salat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Stawf sufakum fa inna tasafum min tamami salah. Stawfu taqarabu wa ta'dilu rahimakumullah. Inshallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Akbar. Allahu akbar.